Siku zote. Daima mambo unitendeayo kanisaidia. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Sante kwa upendo wako Mungu kwa watoto wako. Na leo Baba, imekupendeza umetukusanya hapa katika nyumba ya mtumishi wako Askofu na Mama Mbilu. Ni kwa sababu ya neema ambayo umeweka katika unyumba wao, kawapatia binti huyu Dr. Sara, wakamlea, wakamkuza. Na Bwana, leo kwa neema yako binti huyu ataagwa hapa nyumbani kwa wazazi wake ili apate kuondoka na kuanzisha unyumba wake. Asante Mungu kwa ulinzi wako. Asante kwa kuwa uaminifu wako ni wa milele, na wewe binti alipokuita ulimsikia maombi yake, ukamuongoza katika njia, ukamuongoza Mungu hata akaweza kumpata yule ambaye moyo wake ulimwelekea. Asante kwa kuwa ulisikia maombi ya wazazi, ukawezesha Mungu wakaweza kumlelea huyu binti vizuri, kumpatia elimu na kumfundisha njia yako. E Bwana Mungu mtakatifu, tunakuomba sasa, wewe ndiwe uwe kiongozi wa Dr. Sara katika safari hii na awamu hii anayoianza ya maisha, kwa kuwa wewe pekee ndio utakayemwezesha ili akawe mke mwema, awe mama mwema, na zaidi ya yote, e Bwana, akawe baraka katika ule mji anaouendea, kwa mumewe, kwa watoto wake na wale wengine wote, kwa kuwa wewe Bwana ukiwabariki watu wako, basi na wao watakwenda kuwa baraka. Ndivyo tunavyoomba e Mungu katika jina la Yesu kwamba umbariki huyu binti na wazazi na watumishi wako tutakapomnyoshea mikono hapa, ikawe mikono ya baraka, binti yetu aondoke amebarikiwa na wewe. Amen. Tukae bado tubaki tumesimama. Neno ambalo nimechagua kwa ajili ya binti yetu huyu, na Dr. Sara unisikilize vizuri, na wale wengine mkipenda kunisikiliza nisikilizeni. Mwanzo mlango wa 12 sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hilo ndilo neno la Bwana. Tukae wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya furaha, siku ya shukrani nyingi sana kwa Mungu Mwenyezi ambaye ametuwezesha kuwepo hapa nyumbani kwa baba na mama Askofu Dr. Mbilu kwa ajili ya tendo hili kuu la kumwaga na kumtakia baraka binti yao, binti yetu Dr. Sara. Ni siku ya shukrani kwa Mungu kwenu ninyi wazazi, kwa kuwa mnakumbuka vizuri mlivyoipokea zawadi hii ya katoto haka, kabinti kenu haka, na kwa neema ya Mungu mmewezeshwa kukakuza, kukaelimisha mpaka kakafikia katika hali hii na siku hii. Ni furaha ya pekee kwa kila mzazi, kwa kila mzazi. Japokuwa naelewa kabisa kwamba kweli binti anapofikia umri huu kila mzazi anatamani kwamba pia aweze kusema anaelekea wapi sasa. Na imekuwa ni maombi yetu sisi wazazi, Bwana umpatie mtu ambaye wataweza kuendana naye. Ni maombi, nia ya kila mzazi, binti au kijana, kwamba anapofikia umri basi aweze kusema neno. Na sasa inakuwa furaha kubwa sana kwamba ule umri na mlichokuwa mnaomba, siku ilipofika wakati wa Bwana, Dr. Sara hakusita, alikuja akasema, baba na mama, ile siku imefika. Yule niliye momba, niliyekuwa namuomba Mungu anisaidie, anipatie, Mungu amenipatia. Ndugu zangu wapendwa, binti yetu Sara, napenda kuamini kabisa kwamba mpaka kufikia hapo ulipofikia ulimshirikisha Mungu, ulimshirikisha Bwana Yesu. Na ninaelewa sio uchaguzi rahisi, sio uchaguzi rahisi mpaka useme moyo wangu sasa utatua kwa hapa, kwa huyu. Tena anaitwa nani yule? Nyanjewa. Anjawi Nyagawa. Umetuambia, mzazi ameniambia mimi. Hapo ndipo moyo wako ukafanya nini? Ukatua. Haikuwa rahisi. Ni kwa mkono wa Bwana, kwa kuwa ulimshirikisha Bwana. Nasi tunaungana na wazazi, tunaungana na wewe Dr. Sara kusema asante Mungu, asante kwa neema yako. Ni siku ambayo ni siku ya furaha, lakini ninaelewa pia kwako na kwa wazazi wako ni siku ambayo pia tunaweza kusema jicho moja linacheka na moja linalia, na hiyo ni kawaida pia. Inapofika kwenye pointi hii ambapo Dr. Sara sasa unaondoka, na hii tunasema once and for all. Unajua mpaka leo huku kwa Mzee Mbilu ulikuwa unakuja kama mtu unayekuja nyumbani, lakini baada ya kitambo kidogo tu ukishakabidhiwa yule mme wako, na baada ya leo tuseme kimsingi ukishaagwa, ukija huku unakuja kama mtu unaibisha hodi. Na hilo ni la muhimu sana, kwamba unaondoka sasa kwa wazazi wako. Na ndio sababu tumekuja hapa marafiki wa baba, wa ndugu wote wa baba na mama, kukuambia binti yetu uende na baraka zote, na huko unakoenda ukafanikiwe. Dr. Sara, tunakupongeza na tunakushukuru kwamba umetupa heshima hii. Umetupa heshima hii. Tulikuwa tunafikiria leo kwa Mzee Mbilu tutakuja lini sasa ni, lakini umetupa heshima ya kukanyaga hapa na kushiriki jambo hii, baraka hii. Lazima tukwambie asante. Ungeweza kama hukumshirikisha Bwana na ukuwa mcha Mungu, ungeweza ukaamua vinginevyo tu. Na wala tusikanyage hapa kwa Mzee Mbilu na kwa baba na mama. Asante binti yetu. Sasa nimependa kusoma neno hili la Abrahamu, jinsi Mungu alivyomuita Abrahamu.
Kuna siri kubwa iko katika neno hili, Dr. Sara. Moja ni kwamba tunaye Mungu aliye hai. Mungu anayewapenda watu wake, watu wake waaminifu, watu wanaomcha. Na Mungu huyu huwa anawaita watu wake. Anawaita. Nitakwambia baadaye kidogo wito ambao unao sasa ukaushike vizuri. Au nikwambie sasa hivi tu. Sasa hivi tayari unapewa wito, jukumu la kwenda kuwa mke wa Anjawa. Si agizo la Bwana? Kwa maana kwa ajili hiyo mtu atamwacha baba yake na nani? Na mama yake. It's a calling. Eh? Kuwa mume, kuwa mke, it's a calling. Ni wito. Unajua watu wengine wanachukua wanaona kama ni ka luxury ka aina fulani. Wewe sio luxury. Ni wito. Ni wito na ni wajibu. Tena wajibu unaotoka kwa Mungu. Mungu ndiye anayeita watu wake. Akamwita Abrahamu, akamwambia ondoka katika nyumba ya baba yako na mama yako na uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Na naamini it is exactly what happened and what is happening to you right now. Amesha kuongoza, amekuonyesha. Unahitaji kupokea hilo kwa imani kama Abrahamu. Anjawa mmekutana tu, mmefahamiana, I don't know for how long, lakini bado umfahamu Anjawa, si ndio hivyo? Umfahamu vizuri, wala ufahamu huko kwa akina Nyagawa wanakaakaje, upafahamu vizuri. Hapa kwa Mzee Mbilu you can tell us with certainty, najua kule kwa Mzee Mbilu na hivi, eh? Kwa ajili hiyo, pamoja na kwamba Mungu amekwisha kukuonyesha, napenda kuambia ni mwanzo tu. Unakwenda kuanza safari mpya katika maisha yako. Ni mazingira mengine kabisa. Ni phase nyingine ya maisha. Lakini kama Abrahamu alivyoitikia kwa kumwamini Mungu na kwa kumtegemea Mungu, tunapenda kukuambia Dr. Angela, ukafanye hivyo hivyo. Yes. Nenda kwa imani hiyo hiyo, kwa kumtegemea Mungu huko huko kama alivyokuwa navyo Abrahamu. Na Mungu akisha kuita hivyo na ukaitikia kwa utii, kwa kujua hili ndilo jukumu, ni wajibu, ni mapenzi yake, basi Mungu mwenyewe huyu anaahidi kwa neno lake kwamba atakuongoza. Utaenda mwenyewe, atakuongoza. Zaburi ya 32 mstari ule wa 8. Nitakuongoza, nitakushauri njia utakayoiendea, na mimi nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Ndivyo anavyosema Dr. Angela. You have Dr. Sarah, you have a medical degree, I think with your masters and whatever. Lakini ya ndoa bado, rafiki yangu. Yaani ndio unaenda kuanza darasa la kwanza. Unaenda kuanza standard 1 na lakini yuko Mungu huyo anakuambia nitakushauri na kuonyesha njia. Ameshakuonyesha na anasema, lakini sasa yeye atakushauri na mkono wake wa kuume atakushika na jicho lake litakuwa linakutazama.
Baada ya Mungu kumwongoza Abrahamu, ndipo anapomwahidi baraka na kukubariki. Nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Huyu Mungu unayeenda naye kuanza unyumba huu, safari hii ya kuwa mke wa mtu, na ndiye atakayekufanya pia kuwa mama wa watu. Tunakutakia baraka hizo. Ukawe mke mwema, ukawe mama mwema, ukawe mwali mwema katika mji ule wa akina Nyagawa. Na kwa namna hiyo, Dr. Sara, sio tu unaondoka na baraka, lakini unakwenda wewe mwenyewe ukiwa baraka, na hivyo wale wa mji wako huo utakao kuwa nao sasa, wewe kwa kupitia wewe watabarikiwa. Kubwa tu kumcha Mungu, kumwamini huyu Mungu, kumtanguliza huyu Mungu. Zaburi ya 37 mstari wa 5 anasema maneno haya: umkabidhi Bwana njia zako, umwamini yeye tu, na yeye atafanya nini? Atakufanikisha. Atakufanikisha. Bwana atakufundisha, atakufanikisha. Dr. Sara, hatuna wasiwasi na hilo. Nimezungumza sana kuhusu Abrahamu na imani ya kupokea wito huu, wajibu huu. Hiyo imani usimame nayo katika Mungu aliye hai. Mhubiri wa kimataifa ambaye amekuwa baraka kwa wengi sana kama ndugu yangu Mwakasege alivyo hapa, Dr. Billy Graham. Billy Graham, si mlimfahamu wale wa umri wangu nafikiri. Amekuwa baraka kwa Mungu. Katika moja ya mafundisho amezungumza juu ya siri ya ndoa ya unyumba wenye mafanikio au uliofanikiwa. Akasema it takes three things. How many? Three things for a successful marriage. One. Bila shaka utaweza, hata nikikuuliza unajua. Love. Akazungumzia love. Love akasema ndiyo, lakini sio ile ya ile kwa mfano ile ya kwanza mlipokutana na Anjewa. Of course lazima iwepo hiyo, si ndio ile? Lazima usikie kiroho kinakudunda na moyo unakuvuta, kuna magnet ya aina fulani. Hiyo akasema ni ya muhimu kuwepo. Isipokuwepo kwa kweli una sababu ya kusema huyu yani naenda kwake, si ndivyo? Hiyo ni moja. Lakini akasema upendo kwa maana hiyo ya ambayo ni deeper zaidi ya kujicommit kwa mwenzangu. I'm committing myself to somebody. Hiyo hayo mtakwenda kuyasema siku mtakapofungiwa kule, nikupende katika hali zozote na nini na nini, eh? Wakati wa raha na wakati wa ni commitment. Ndio upendo wa kweli, na Biblia inasema kama Yesu alivyokuwa tayari kulifia kanisa lake. Kwa hiyo ni upendo wa kujitoa, ukajitoe kwa ajili ya mume wako. Akasema jambo la pili, maturity. Nini? Maturity. That's the second thing. Na hii ndio vitu ambavyo ndoa za siku hizi nyingi zinakosa, hakuna ukomavu. Watu wanakuja wazima kabisa, wanasema baba huyu nimeshampenda, awe ni kijana mwanamume, awe ni msichana, haya baba sisi tumeshapendana.
Wazazi wanafurahi, wanahangaika, wanafanya send off tena nyingine za bei ghali kabisa, halafu unasikia baada ya miezi hata mitatu sita ndoa eti haipo tena. Hiyo unajiuliza, hivi walikuwa na akili timamu walipokuwa wanakuja kwa wazazi na kuwaambia tuko tayari? Yaani wameingia katika ndoa wakifikiria ndoa ni kitu cha mchezo mchezo tu. Ndoa ni wajibu na inahitaji ukomavu. Wewe mwenyewe umekuja hapo umemwambia mzee Mbilu na mama hapa kwamba niko tayari, alafu urudi kesho kutwa. Yaani mzee Mbilu, mimi nakwambia usimame pale kwenye njia ya kuingilia, umwambie mama, ulikuwa unanitania. Tatizo ni hilo kwamba wanaingia kwenye hii wajibu wa kuwa mume na wajibu wa kuwa mke, hawajui kwamba tunatarajia sisi kiwango cha ukomavu. Sio kwenye kila shida ndogo ndogo alafu unakuwa tayari, mimi unajua kule kwa Nyagawa sijui siwawezi baba. Yule mwanamume kweli sikumfahamu. Ukumfahamu? Mimi naomba shikeni neno hilo, tuchukue ndoa kwa ukomavu, with maturity. Sio kila kashida kadogo kanakuja tayari eti mtu anakimbia. Tayari mtu ameshasema kwamba kama ni hivi mimi sikujua ni hivi, ukujua. Ujue kwamba katika maisha unayoyaendea yanahitaji ukomavu wa kiwango cha juu, inahitaji hekima ya kiwango cha juu na uvumilivu. Lakini vyote hivi nakwambia kama vikifunikwa na ule upendo, kwa maana ile ya dipa ya upendo, haya yatakuwepo. Na anapo yupo anayekwambia nitakufundisha, maana yake hujui yote. Kwa hiyo katika kumachua katika ndoa, you have to have a constant guidance or guide kutoka kwa huyo anayesema nitakufundisha, nitakuonyesha. Sihitaji kukuambia ni nani. Ya mwisho akasema, la tatu la muhimu katika ndoa ambayo inafaulu, akasema tu kirahisi, na watu wengine wanachukulia simple hawaoni. Akasema Jesus Christ. This Jesus Christ. Akasema katika ndoa, ndio ndoa zinapambana na misukosuko mingi, na hasa ndoa za nyakati hizi. Na ukumbuka yeye alikuwa anazungumza nyakati zake. Sasa nyakati zetu si ndio itakuwa zimezidi sana. Changamoto za ndoa zitakuwa zimezidi sana. Lakini akasema ndoa zinakutana na changamoto nyingi, lakini sijaona ndoa ambayo imemuweka Yesu kuwa kiongozi wake ikivunjika. Ndivyo ndilo neno alilosema tu. Sijawahi kuona, anasema Billy Graham, ndoa ambaye Yesu yuko katikati yao, sijawahi kuona ikivunjika. Ukakae uende na Yesu, ukakae na Yesu katika unyumba wako. Licha ya mawimbi, licha ya changamoto, na katika changamoto hiyo ndio kuna kukomaa, ndio kukomaa. Bwana Yesu katika ile harusi ya Kana, huwa anapendaga sana kutoa mfano huo wa Bwana Yesu. Mimi ninachoona pale, walipokuwa wanaaibika kwa kuishiwa vinywaji, mvinyo, whatever, Yesu akawaokoa na ile aibu. Ndipo alipofanya ile ishara yake ya kwanza ya kugeuza nini? Maji kuwa divai. There are a lot of surprises kwenye marriage, I want to tell you. Kwa ndoa inayomwamini Yesu huwa kuna surprises nyingi sana na miujiza mingi sana ambayo Yesu anaifanya.
Na yote hizi atafanya ili msiaibike katika ndoa yenu. And doctor, tunapenda kukutakia hiyo. Mnaenda kila siku mkawe mnatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ya kumjua Yesu na kupokea surprises na baraka zinazotoka kwake. Na mwisho tunasema, na hili neno amefundisha huyu wa Mithali 31, anazungumzia habari za yule mwanamke hodari afanyaye kazi kwa mikono yake, mwenye hekima. Dokta, napenda kukuambia, tunasema nyumba ni mwanamume, lakini unyumba kweli ni mwanamke. Wazee sijui tunasikilizana hapa, ambayo ni kweli, nyumba ni mwanamume, lakini unyumba nakwambia ni mwanamke. Nenda ukatunze unyumba wako. Nenda, ai bado haijaisha. Nenda ukatunze unyumba wako. Unayo nafasi kubwa sana na ya muhimu sana. Mungu akuwezeshe katika kufanya hilo. Sasa pamoja na mengine yote, yule bwana aliandika nani kwenye Mithali, pamoja na mambo mengine yote, uhodari wa huyu mama na uzuri wake, lakini akasema amshindaye au aliye bora kuliko wengine ni yule amchaye Bwana. Afanyaye nini? Amchaye Bwana. Ndio naomba ikawe sifa yako katika unyumba wako, mpendwa dokta. Na ukiwa na hayo dokta, hatuna mashaka. Baraka unazopewa hapa unaenda nazo. Utakapokuwa njiani yuko huyo atakayeendelea kukubariki. Utakapoanzisha ingia kwenye unyumba, yuko huyo atakayezidi kukubariki na wewe ukawe baraka. Ndilo tunalokuombea. Tegemee Bwana Yesu na wewe utakwenda kushinda. Amen.